Hello, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Unajua kuna baadhi ya watu ukiwasikia kwenye baadhi ya kashfa fulani lazima moyo wako ushtuke. Kuna baadhi ya watu ukisikia tu kazungumziwa kuhusu jambo fulani lazima nafsi yako istaajabike. Sasa hii ndiyo imekuja kutustaajabisha wengi sana mara baada ya Alikiba kuingizwa kwenye kashfa ya wizi pamoja na udanganyifu. Hii ni kashfa ambayo imewashtua wengi sana, si wafuasi wake pekee, hapana, ila hata ulimwengu kwa ujumla. Tunajua kwa nature ama namna Alikiba anavyofanya mambo yake, huwa hanaga hivi vimbwanga vya hapa na pale, hususan kashfa hizi za wizi na udanganyifu. Ni fedheha, lakini pia kwa mtu ambaye ana jina kubwa kama Alikiba ni lazima alizungumzie hili, japo tunajua sio mtu wa kuzungumza mara nyingi, lakini hili sasa limezua mambo mengi zaidi, mjadala mkubwa ambayo si rafiki. Unajua ni wizi wa nini ambao Alikiba amehusishwa nao, lakini pia ni udanganyifu wa kitu gani? Ungana nami nikikujuza hiki ambacho kina msibu Alikiba kwa sasa. Na nikukumbushe, kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo, kisha alama ya kengele, au kwa urahisi zaidi mwishoni mwa hii video nimekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo kwa kuigusa tu itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, kisha alama ya kengele. Hapo utakuwa unapata video zetu moja kwa moja. Hivi karibuni bwana Alikiba alitangaza kuachia video yake ya wimbo wa unaoitwa Jealous alomshirikisha Nigeria mmoja matata kidogo anaitwa Mayokun. Sasa hiyo nyimbo ni nyimbo ambayo alitangaza kuachia siku moja kabla ya siku husika, lakini aliahirisha mara baada ya kutokea kwa msiba wa mtoto wa Masud Kipanya, Malcolm, Mungu amlaze mahali pema peponi. Sasa jana akaachia rasmi ngoma yake, huku ikitanguliwa ama ikiwa nyuma siku moja na ngoma ya Diamond Platnumz ambaye ni hasimu wake mkubwa wa nyimbo ambayo ilikuwa ni nyimbo ya Diamond Platnumz inayoitwa Iyo. Hiyo ni ngoma ambayo Diamond kafanya na pia na kina Wasaus, ambayo ipo katika miondoko ya mapiano, huku Alikiba akishirikisha mtu kutoka Nigeria. Ukizungumzia South Africa na Nigeria ni miongoni mwa nchi ambazo kiuhalisia ziko vizuri kiuchumi Afrika, lakini pia ni nchi ambazo zinazungumziwa sana kwenye upande wa industry music, pia wanafanya vizuri. Of course ni nchi ambazo tunaweza tukasema ni nchi ambazo tunaweza tukapambana nazo ama tunaenda nazo, tunatamani kuwa kama wao katika ulimwengu wa muziki. Sasa Alikiba mara baada ya kuachia nyimbo yake imevunja rekodi ambayo ndiyo imekuja kuzua maswali mengi zaidi kwamba ndani ya masaa 12 imekuwa na viewers milioni 1, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa Alikiba. Lakini kitu kilichokuja kuzua maswali mengi zaidi, rekodi hiyo ameivunja huku nyimbo ya Iyo ya Diamond Platnumz ikifikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 13. Hapa ndipo shutuma nyingi zilipoanzia kwamba Alikiba ameanza mtindo mchafu wa kuiba viewers, lakini pia na kudanganya watu wengi wakisema kuna roboti limepandikizwa, viewers si halali, viewers wamenunua kwa sababu kuna muda walistack lakini wakapanda ghafla. Sasa kuna watu wengi ambao kila mtu amekuwa na maoni yake, huku upande wa pili akisema wameona wanachelewa kwenda, wameamua kuboost. Wameamua kuboost kwa kuweka ama kwa kuongeza hilo robot, kitu ambacho kimepingwa vikali sana pia na baadhi ya wafuasi ambao wako upande wa Alikiba. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Kinasa Msukuma, yeye ameandika hivi: Hongera King Kiba for 1 million plus viewers in YouTube within 12 hours only, akimaanisha kwamba hongera mfalme Kiba kwa kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 12 pekee. Anasema unajua, mimi nashangaa sana watu wanaopata jealous kuhusu King wakati tunajua kabisa Alikiba hana hayo mambo ya ushindani. Anasema kwamba yeye anashangaa sana kwa watu ambao wanapata wivu kuhusu Alikiba wakati inajulikana kabisa kwamba Alikiba hana mambo hayo ya ushindani. Na sio kwa sababu hawezi, no, ni kwa sababu hana tabia hizo, yaani sio vitu vyake. Kama Alikiba angekuwa na hayo mambo, basi na yeye angeleta hiyo Rolls Royce ili tu amkomeshe Mondi. Lakini hapa aliacha hayo mambo ya Rolls Royce yaishe, then na yeye akaenda na mambo yake. Anaendelea akasema leo hii ameagiza Bentley, Bentayga, lakini hakuna kelele zozote. Halafu ikifika mtasema anashindana, lakini sio kweli. Yanamaanisha kwamba Alikiba kaagiza gari nyingine ya thamani tu, kama vile ambavyo Diamond ametamba na gari ya Rolls Royce. Lakini anasema leo hii King ameagiza Bentley, anasema hakuna kelele yoyote. Na kuhusu viewers wa official Alikiba, daily akitoa ngoma huwa viewers wake wanaganda kwa sababu ya figisu figisu. YouTube huwa wana review viewers, lakini yeye hana shida. Na nahisi isingekuwa hivyo Jealous ingekuwa hata na milioni 1 viewers ndani ya masaa 5 tu. Kwa kweli ngoma ni kali sana. Kamalizia kwa kiemoji cha kucheka kwamba hii amedhihirisha wazi yuko upande wa Alikiba kwamba Alikiba hana hizo tabia za kuiba viewers kama wengine wanavyosema. Lakini bado kelele zimekuwa nyingi sana mtandaoni, kila mtu akizungumza la kwake, kila mtu akiweka kitu anachokijua yeye. Mambo mengi, wengi wakiwa wanalinganisha, I mean, wengi wakiwa wanalinganisha viewers na likes, lakini pia wengine wanalinganisha viewers na comments, kwamba viewers wa Alikiba na masaa aliyoyaweka haviendani kabisa. Lakini bado wengine wapo wanaomtetea kwamba mbona video ya Maua Sama, I mean ya Hamisa Mobetto imekuwa trend, imekuwa first on trending ikiwa na likes chache. Kwa likes huwa hazimata, hazizingatiwi zaidi, sio kigezo cha kuwa na viewers wengi. So far hiyo bado iko the first on trending, huku ya Alikiba kutoka 11 saizi mpaka kuja namba 3 bado inaendelea kupanda na ngoma inasogea kweli kweli. Sasa katika kuachia hizi ngoma, wengi walijua tu hiki kitu kinaweza kikajitokeza, kwa sababu hawa ni watu ambao ni mahasimu wenye ushindani wa muda mrefu sana, ni mahasimu wenye ushindani mkubwa mno. Wengi wanahisi Alikiba anamwachia sana Diamond kwa sababu hayuko tayari kwenye kukompiti, lakini ukweli ni kwamba Ali ni mtu ambaye huwa anafanya mambo yake pamoja na Diamond Platnumz pia huwa anafanya mambo yake. Changamoto inakuja ni kwa sisi mashabiki ambao ndio huwa tunakuja kuwaweka katika competition kubwa zaidi. Lakini nini maoni yako wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV juu ya mwenendo wa hawa wasanii wetu wawili ambao ni icon ya Tanzania? Acha comment yako hapo, lakini pia nasi tutajibu kila comment utakaokuwa umeiachia. Na kukumbusha tena, mwishoni mwa hii video nimekuwekea kialama cha ama nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, then utagusa alama ya kengele itakayokujia. Baada hapo utapata video moja kwa moja. Kumbuka Hatua TV tuko nawe popote ulipo, yaani Hatua TV with you everywhere.